Trolls ulikuwa wimbo wa pili kutoka kwa rapa Tekashi69 baada ya Gooba tangu atoke jela mwaka jana April 2. Hiki kilikuwa kipindi ambacho jamii ya muziki wake walikuwa wakimfuatilia sana kutokana na majanga ambayo yalimkumba. Gooba ilifanya vizuri sana na ndani ya masaa 24 ilikuwa na watazamaji milioni 49. Na humu alimshirikisha mwanadada Nicki Minaj, na ukumbuke Tekashi tayari alikuwa ametengwa na jamii ya muziki, hasa wasanii wa Marekani ambao walichukizwa na kitendo chake cha kuwasaliti wenzake ambao alishirikiana nao kwenye masuala ya kiharifu. Nicki Minaj ni kama alijitoa mhanga, kwani hata mara baada ya kazi hii kutoka alikuwa akimtetea sana Tekashi na kwa kudai kuwa ni mtu mzuri tu tofauti na vile watu wanavyodhani, na hapo tayari Trolls single ilikuwa mtaani. Kazi hii ilikuwa na mapokezi makubwa sana, ilikuwa na airplay ya kutosha na hata kwenye maduka ya kimuziki ilifanya vizuri tangu itoke Juni 12, ambapo baadaye hii kazi iliweza kushika nafasi ya kwanza kabisa kwenye chart ya Billboard Hot 100 na kuwa kazi yake ya kwanza kuongoza kwenye chart hii kubwa ya kimuziki kwenye maisha yake kama msanii. Baada ya mafanikio hayo alitamba sana mitandaoni kwa kudai kuwa licha ya watu kumchukia ila ameweza kushika nafasi ya kwanza on Billboard. Sasa wadau wengi wa muziki walidai kuwa Trolls mafanikio yake yalitokana na uwepo wa Nicki Minaj ambaye aliplay part kubwa kwa kazi hiyo kutembea. Kitendo hiki kilipelekea Tekashi aseme kuwa Nicki Minaj hajawa mchango wote kwenye kazi hiyo bali walishirikiana. Tena akamshambulia kwa kusema kuwa kama ana nguvu kwenye kolabo hiyo, mara ya mwisho Nicki kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100 ni lini? Hapa mashabiki walimponda sana Nicki, yani kumsaidia rapa huyu, lakini kamsnitch, na baada ya hapo hakuwa na ukaribu tena wa Tekashi na Nicki Minaj. Kwa sasa Nicki Minaj amerudisha mixtape yake ya Boom Me Up Score ya mwaka 2009 kwenye maduka yote ya kimuziki na imeweza kupokelewa vizuri sana na mashabiki kutokana na kutokuwa masikioni mwa watu kwa muda sana tangu mwaka jana. Sasa rapa Tekashi ameweza kutoa gumzo baada ya kuposta akiwa kavaliwa toleo la viatu vya Nicki Minaj kama unavyomuona kwenye video hii. Kisha kwenye caption akawa ametaja tarehe ambazo atapiga shows huko Marekani, Mei 22 Texas Pioneer Arena na 29 ni Dallas. Kisha akamaliza kwa kuambia mafans wake kuwa nendeni mkasikilize album ya Nicki Minaj. Hii imeweza kuvutiwa na watu wengi ambao wamedai kuwa huenda kwa sasa Tekashi anatafuta ushikaji na Nicki Minaj ambaye alimkana way back. Hii ni Simulizi na Sauti, naitwa Mina.